Remember, I told you, this is the month of where? Of checkup. When you open the Bible in the book of Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Praise God, hallelujah. Lakini Bwana ni mwaminifu atakaye tufanya imara, fanyeje na kutulinda na yule mwovu. Nani mwovu? Adui. Praise God, hallelujah. Anayekufanya every time usiwe real you. Praise God, hallelujah. Lakini Bwana ni mwaminifu atakaye tufanya imara na fanyeje na kutulinda. It's a work of God to protect us. Praise hallelujah. Are we together? It's our work to do check up. Praise God. To be in his presence. It's our what? To do what? Check up. To stay in his presence. Are we together? There's no way we can stay in his presence if we can't do what? Check up. Check up in your mind, check up in your eyes, check up in your mouths, check up in your soul, check up in your body, praise hallelujah. Check up in your spirit, check up in your heart, check up in your steps, check up in the relation. Praise God. Are we together? Kwamba katika mwaka huu umespend more time with who? Are we together? Maybe you spend more time with your husband. Maybe you spend more time with friends. Praise hallelujah. Haukuwa na muda kabisa wa kufanyeje? Kuwa na nani? Na Bwana. So do check up. Do what? Praise hallelujah. Kama mwaka huu ulispendi muda mwingi sana kuwa na Hani. Hani akiwa hapa na wewe upo, akiwa hapa na wewe upo, unasema unamlinda na ukamwacha Bwana. Praise God, hallelujah. The next year, praise God, hallelujah, are we together? It will be a year to spend more time with Jesus. Are we together? Are we together? If you will do check up, utafahamu kabisa mwaka huu nimetumia muda mwingi sana kuspend na Hani wa mwili wa damu na nini? Na nyama. So next year nitamwambia, this year, praise God, nimefanya check up, nimeona kwamba katika mwaka huu nimespend muda mwingi sana, praise God, kuwa na wewe, praise God. Kila masaa 4 5, saa moja likipita niko na wewe, praise God. Kwa mwaka ujao I must be in deep relation with what? With Jesus. Even if you're a man, you used to spend more time with your beautiful wife pray in this year, praise God, you need to do a checkup. Praise God, hallelujah. Are we together? Because all of us, Jesus is our lovely, praise God, husband, our lovely, praise God, dad, our lovely friend. Are we together? Are we together? Are we together? Kwa ina maana kwamba kama kuna kitu kilichukua nafasi in this year, praise hallelujah, unafahamu, you know yourself, right? That's why I say do check up. Do what? Praise hallelujah. Lakini ule ulinzi utakuja tu endapo kama mwaka ujao utaweka kidogo, utafanya half half. 20% baba wa ndani, 80% mzee. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Praise God, hallelujah. Yes, I'm telling the truth. Do a check up. Do what? Check up. Kwa sababu huyo mume wa mwili wa damu na nyama na mke wa mwili wa damu na nyama, safari yake inaishia wapi? Hapa. Lakini wakati wote uko mbele, you are going to spend with him. Praise hallelujah. So na mahusiano yako wewe na yeye yanaanzia wapi? Hayaanzii baada ya kufa, yanaanzia kwanza hapa hapa. Kwa kama haujawa na relation nzuri hapa hapa, naye anasema sitaki. Praise hallelujah. Nilitaka udhihirishe kwanza wakati upo kwenye mwili wa damu nini na nyama. You used to spend more time, praise hallelujah, na fulani. Praise God. Are we together? Na fulani. Praise hallelujah. You used to spend more time na mama Aneti. Muda wote uko naye, muda wote uko naye. You don't spend your time with me. Praise God, hallelujah. Are we together? He will tell you, he will ask you. You don't spend time with me. Now you say, I love you, Jesus. No, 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 no. Nilitaka kwanza ukiwa huko, you spend more time reading my word, close with me. Praise God, hallelujah. So it's your time to do what?
Check up this month. Praise God. Even me, I'm doing my own check up. I'm doing what? My own checkup. When I say to spend your time with him, meaning to have time with the word of God. The word of what? Of God. Sio neno la Mungu nasoma, mke yuko hapa, wewe uko hapa. No, no, no. Yesu neno lisomwagi hivyo. Praise God, hallelujah. Even mimi, anyways, my wife asomi neno hivyo. Praise God, hallelujah. Are we together? Ndio maana jichimbia shamba with Jesus. He started teaching me. Kwa sababu nikikaa hivi anaanza Baba Wedi, Baba Wedi, mimi tayari niko rohoni hapa nasikia message hapa. Na inabidi nimsikie, unasemaje? Unasemaje? Tayari ukashakata. Praise God, hallelujah. Maana praise God, Bwana huyu ni mwenye nini? Ni mwenye wivu. Praise God, hallelujah. Are we together? Ule wivu wa mke au mume wa mwili damu na nyama sio zaidi wa nani? Wa Bwana. Praise God. Are we together? Are we together? Kwa ndio maana nataka kuwa alone with you. So do a checkup. Do what? Even me, I have my own checkup in this month. Kama kuna sehemu Mama Wedi alichukua nafasi, nasema yani mwaka ujao atanitafutia kwenye, atatafuta kwa tochi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Kama mwaka ni mwaka ujao atatafuta nini? Atatafuta kwa tochi. Baba Wedi, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Daddy, uko wapi? Praise God, hallelujah. Are we together? Why I'm telling you this? It's a time to do check up. We need to have and to build a best relation with Jesus. A best what? Because a best relation with Jesus can make us, can direct us in the best what? In the best future. Are we together? In the best what? Best future. Mahusiano mazuri ya sisi na Kristo. Praise God. Ambayo tutayaanzisha baada ya kufanya check up. Yatupeleka kwenye hatima nini? Kwenye hatima zetu nzuri. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Are you hearing me? Sisemi kwamba usiwe na muda kabisa na praise God, hallelujah. Are we together? But you need to weka muda wake wa wewe na Bwana. Praise God. Why I'm telling you this? Kwa sababu man is not yesterday, today and forevermore. Man is not what? Yesterday, today and forever. But Jesus is yesterday, the same, today, and forever more. Praise God, hallelujah. So it's your time to do check-up in this month. Praise God. To do what? Praise God, hallelujah. Even if you used to spend this year more with friend, it's your time to do what? Check up. The next year, to have more time with Jesus. Praise God, hallelujah. Because when you have more time with Jesus, you become real you. Praise God, hallelujah. We become real us when we spend more time with what? With Jesus. Tunakuwa sisi nini? Halisi. Tunapokuwa tunatumia muda mwingi na nani? Na Kristo. Are we together? Are we together? You know, when you spend more time with Jesus, and when you have the best relation with Jesus, for example, pressure is here. Another one, another, you come, yeah, because you are tall, tall. Come, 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 come front, come front. Why I'm telling you, press him there. As you have a seat. No, no, stand up there. See them, yes. Mshike mkono. No, it's just example. Are you hearing me? Yes. You know, when you spend more time, you have more time like this. Praise God, hallelujah. More time, you spend more time. Kristo anakuwa na nini? Hana nafasi. Praise God, hallelujah. Are we together? Because the strength of our heart is not in our flesh, it's in our heart. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? So if you spend this time masaa matatu, lakini muda ambao where the Bible. Praise God, hallelujah. Muda ambao ana neno Praise God. Yuko na Biblia ni muda mwingi, kama kwa mfano kwa siku ina masaa 12 asubuhi mpaka jioni, sio hivyo? Masaa 12. Akatumia asubuhi labda mpaka saa 4 akawa labda anapiga story, anaongea, or they chat, both of them, lakini kuanzia saa 4 labda mpaka saa 12 ana spend more time with the word of God. Praise God. So this man, he will become more spiritual and powerful. Praise hallelujah. Kwa ina maana kwamba atakuwa tayari kumprotect mke wake kwa chochote kile. Praise hallelujah. Kwa sababu atakuwa ana another power. Praise hallelujah. Extra nini? Extra power from where? From above. Praise hallelujah. Are we together? Are we together? Kwa kama ni msichana, spend more time with the word of God and a few time with his husband. Praise hallelujah. Atakapokuwa mwanaume ameingia kwenye ulevi, atakaa ataomba, praise God, ataomba, praise God, help my husband. Praise hallelujah. Automatically Kristo aliyekuwa ndani yake atamsaidia huyu na kumfanya asifanye nini? Asiwe mlevi. Praise hallelujah. Kwa sababu kutakuwa na nini? Na extra power in her. Are we together? Ndio maana nyumba ambayo ina mwanamke ambaye ni mwombaji is a dangerous house. Praise God, hallelujah. What? It's a dangerous house. There is no way you can be a prayerful woman if you don't spend your time with the word of God. If you don't spend your time with Jesus. That's why I want you. Praise God. Hallelujah. Who told you devil? Nani amekwambia shetani anaweza kugusa biashara ya mwanamke ambaye anatumia muda mwingi kusoma neno? Who told you? Who told you? Who told you? Praise God, hallelujah. Mwanamke ambaye ana muda wa kusoma neno, are we together? Ni mwanamke ambaye ni dangerous. Praise God. Hawezi kugusa hema lake. Praise God. Are we together? Because every time unapata kugusa anaachilia moto. Are we together? Are we together? That's why I need this month to do what? Check up. To do what? Check up. Do a check up and next year build a strong relation with what? With Jesus. Are we together? Okay, have a seat there. It was a just example. So it's your time to do check up with this month. If you do it, my dear, many times we complain a lot. We complain a lot. Tunalalamika sana, tunasahau kwamba muda mwingi hatuna muda mzuri wa kukaa na Kristo. Na kwa kuwa hatuna muda mzuri wa kuomba na kumsikia, ndio maana tunaona matatizo afanyeje? Hayaishi. Praise God, hallelujah. My dear, do a check up. Praise God, hallelujah. Turn your way. Praise God. Get back to Jesus. Praise God, hallelujah. And be real you. Praise God, hallelujah. Be really what? Because the devil, he don't want you to be really you. Praise God, hallelujah. Are we together? That's why he's using your weakness to divert you. You find yourself saying, no, no, I want to be real me, I want to be real. You find yourself another day sinning against God again, lying again, complaining again. Praise God, hallelujah. This is a wonderful message for you. And why I insist to you, kwa nini nakusisitiza sana? Ni kwa sababu Jesus spoke to me, tell my people to do check up. Praise hallelujah. Kwa sababu nataka kutembea nini? Na wao tuna mwezi mmoja. Tuna nini? Tayari siku moja tumeshaingia, siku zinaisha hivyo. Praise hallelujah. My dear, spend your time to do what? Check up. Spend what? To do what? A check up. If you do check up, Jesus, he will make real you. Because I know you want to be real you. Praise hallelujah. Unapenda kuwa wewe nini? Asilia. Praise God. Unapenda kuwa msichana au mwanaume mwenye msimamo. Praise hallelujah. Unapenda kuwa msichana au mwanamke mwenye kusema kweli. Praise God. Unapenda kuwa msichana au unapenda kuwa mwanaume au msichana ambaye hutikiswi na mtu. Praise hallelujah. Udanganyiki, ushawishiwi. Praise God. Unapenda kuwa kwa namna tofauti, lakini you are trying a lot. You fail. Why you fail? Kwa sababu haukuwa na muda wa kukaa pamoja na Kristo, kujifunza kwake. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Kwa ina maana kwamba kama ungekuwa na muda wa kujifunza kwake kwa muda mrefu, praise God, hallelujah, ungefahamu namna ambavyo utakwenda kuwa the next year. Praise God, hallelujah. Are we together? Penda kujifunza kwake, your life will be easy life. Praise God, hallelujah. If you have more time to learn to him. Praise God, hallelujah. So you complain, why my husband is doing this? Why my wife is doing this? Why my friend is doing this to me? Why? Why? Why is doing this? Why my husband is cheating me? Why? You are complaining a lot. Praise hallelujah. Mwanamke ambaye anatumia muda mwingi kukaa na Kristo haulizi why my husband is cheating me. Anapojua mume wake amemcheat, anapiga magoti chini. Praise hallelujah. Anajua kuna spirit ambayo inafanyaje, inamdrive my husband. Praise God. Are we together? Are we together? Kwa anapiga goti. Praise, anamuombea. Are we together? Are we together? Because prayer brings changes. Praise God, hallelujah. Are we together? Mtu ambaye, and that's why I say do check up. Mtu ambaye anajua kuna rafiki yake ambaye hafanyi vitu vizuri, hatumii muda mwingi to complain about her or him. Anatumia muda mwingi kupiga magoti, kumwombea toba, rehema na utakaso. Praise God, hallelujah. Are we together? Because unakuwa unaamini kwamba prayer can change anybody. Pray, because of what? Prayer can change what? Anybody. So if you spend your time, why my husband is cheating me? So what? He's cheating you, so what? He's not faithful. Why? My wife, she's cheating me. I don't understand. I don't understand. She's not faithful. Listen to me. Hakuna mwanadamu anayependa kufanya mabaya. In reality. Praise God. Do you like it kufanya mabaya? Unapenda? Eh? Wewe unapenda? Even you like it, eh? Unapenda kufanya dhambi? Are you enjoying sin? There's no joy in sin. Kuna furaha kwenye dhambi? Eh? There is no joy in what? In sin. You don't get joy. Because sin brings death in your life. Sin bring what? Death. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo ina maana kwamba anapofikia hatua kama ni mmeo anafanya dhambi, anafanya uzinzi, ikitokea tu you complain, ndio kwa kadri unavyolalamika ndivyo unavyozidi kumpush kule. Are you hearing me? Are you hearing me? Kwa sababu unapolalamika you put guilt inside. Akifika akuta sema, oh, ndani humu naweza nikamwagiwa maji ya moto ndani. Are you hearing me? Are you hearing me? Asa naweza fanyaje? Nikamwagiwa maji ya moto ndani. Kafika tu mama fulani, vipi? Utanijua leo. Wewe ingia tu. Fika kwanza kaoge kule. Tutaongea vizuri baadaye. Sasa nauliza, tutaongea vizuri baadaye tena. Na mimi nimelala nje ya nyumba. Ha. Napiga kama napiga simu, hey, hello, uko wapi? Uko wapi? Uko barabarani? Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Are you hearing me? Are we together? Kwa kadi unavyolalamika ndivyo unavyomfukuzia wapi? Anapiga hesabu, asema huyu aliyesemaga mwanzo, akisikia nimefanya hivi ataniua. Praise God, hallelujah. Unavuta na ulikolo back, unasema sasa bora nikimbilie huko huko. Praise God. Are we together? Lakini the strong woman ambaye anafanya check up, praise God, hallelujah, na kuwa na mahusiano mazuri na Kristo, anapoona hali kama hiyo imeingia ndani, anasema no, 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 devil, you can't touch my house. You can't touch my husband. You can't touch. He is my husband. He is my faithful husband. He is my beautiful husband. You can't touch him. You can't touch him. He kneel down with his knees to prayer. Praise God, hallelujah.
Are we together? The more anapokuwa anakosea, ndo the more ambapo yule mwanamke anamuonyesha upendo. Praise God. Because there's the power in love. There's what? In what? In love. Mpaka mtu anasema, yani mke wangu namfanyia hivi lakini nafika ananipokea vizuri. She's so good to me. Yani anaendelea maji, nakula vizuri. Anauliza, anachukua simu. Wewe mwanamke hawala mshenzi kabisa, wewe ni pepo kabisa, wewe ni pepo, unafanya hatua na msaiti mpaka mke wangu mzuri mshenzi kabisa, mpaka mwanaume mwingine mwenye akili anakupa simu, lipige li mwanamke hili, hili ni pepo kabisa. Are we together? Why? Is the meaning of check-up. Are we together? The meaning of what? Check-up. So do check-up. Why I'm telling you to do a checkup? Because I want you to have a best what? Relation with Jesus. If you have a best relation with Jesus, praise God, you will change your family. You change what? Your family. You change your business. Praise God. You will have more plan, praise God, and activity. Praise God. Hallelujah. Are we together? You will bring blessing in your house. Praise God. Our Jesus is strong and mighty. And what? Mighty. Are we together? Are we together? Because prayer can change. Prayer can do what? Prayer can change. Are we together? Prayer can do what? Can change. That's what I'm telling you. This is instruction from God. Is what instruction from where? Haya ni maagizo nani? Do check up. Sehemu gani ulikosea? Do check up. Sehemu gani ulicomplain? Do check up. Stop complaining. Engage yourself in prayer. Deep in prayer. Deep in prayer. Deep in prayer. The more you go deep in prayer, the more you bring changes in your house, changes in your children, changes in your business, changes in your career, changes in everything. Praise God. Are we together? Are we together? Are we together? Clap again to Jesus.